Twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana.
Moyo wangu una shukrani na wewe, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Shukrani zangu ni kwako, sina cha kukulipa Yesu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Yesu wangu, nasema asante. Umenitoa mbali, umenileta hapa, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Haikuwa rahisi mwenzenu kufika hapa, ila ni neema yako Baba yangu, nasema asante. Mambo mengi Mungu wewe umenipitisha, ila ni neema yako Yesu wangu, nasema asante. Umenikumbuka na mimi niliyekuwa sistahili, ila ni neema yako Baba yangu, nasema asante.
Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana.
Asante.
Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana.
Usikate tamaa kwa yale unayopitia, maana Mungu wetu si mwanadamu aseme uongo. Akiahidi jambo ni lazima atatenda, hata magumu yainuke, huyu Baba atatenda. Ni Mungu huyu, Mungu amefanya haya, ni huyu Baba, Baba yangu amenikumbuka. Ni Mungu huyu, Mungu amefanya haya,
Wakimleta bwana harusi, utakuwa unamuona sio yeye tena, tayari amebadilika, yuko vizuri. Waimbaji nisikie vigelegele. Asante sana na waona waimbaji wanalesa, waona waimbaji wanalesa wakimleta bwana harusi. Bwana harusi yuko vizuri, wazazi wake wako vizuri. Asante sana, songa mbele, mlete huyo bwana harusi, mlete bwana harusi, mlete, mlete, mlete.
Chini kaandika kwa kidole chake maandishi ya mbinguni. Alipojiinua Yesu akauliza Mafarisayo, yeyote atenda dhambi awe wa kwanza. Alipojiinua wametenda dhambi moja moja, wawili wakaulizana, mwisho wote kila mmoja na njia yake. Moja moja, wawili wakaulizana, mwisho wote kila mmoja na njia yake.
Aisee, inapendeza kabisa, inapendeza kabisa. Nisikie vigelegele kuonyesha leo ni siku ya shangwe. Hey! Asante sana, asante sana. Jamani, niko mbali, naomba niwaulize, amefika hajafika? Amefika hajafika? Piga makofi na vigelegele. Asante, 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 asante. Ni wakati sasa ambapo anakwenda kumfunua, mwangalie kijana wetu Alani aweze kumfunua huyo, tuone kama ni yeye. Hebu Alani, uwanja ni wa kwako, funua unavyojua wewe. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Makofi na vigelegele. Huyo uliyemfunua ni yeye au sio yeye?
Yeye.
Asante, asante. Amekubali ni yeye.
Sasa tushuhudie jinsi wanavyovikana pete, na kama yako mashada yaandaliwe pia namna hiyo. Anakamata mkono, anamvika pete namna hiyo, anashuka taratibu kuonesha kwamba kama nilivyoapa na ahidi nitakuheshimu na kukutii. Makofi kwake. Asante sana. Haya, ni zamu sasa ya bibi harusi.
Utamu wa ndoa, utamu wa ndoa. Intimacy. Kisicho riziki hakiliki jamani, wahenga walisema. Kwa kweli nimeamini alichopanga Mungu hakiwezi kukwama. Kisicho riziki hakiliki jamani, wahenga walisema. Kwa kweli nimeamini alichopanga Mungu hakiwezi kukwama. Nimezunguka pande zote za dunia nikimtafuta mwenzi wangu wa maisha, na kwako nimetua mama, na kwako nimetua mama. Maana ndege hutua kwa mti anaupenda, yeah,
Utamu wa ndoa,
Kupendana, kuheshimiana,
utamu wa ndoa,
kuombeana, kusameheana,
utamu wa ndoa,
kujaliana, kuvumiliana,
utamu wa ndoa.
Kupendana, kuheshimiana.
Mtazamaji wa Wajina TV, jina langu naitwa Wajina, napatikana hivyo Instagram. Ikumbuke kwamba leo ni ndoa na ni siku nyingine ambapo tuko maeneo ya Hwazi. Maharusi wetu ndio hawa kama walivyoweza kudamshi na wamependeza kweli kabisa. Brother, habari yako?
Salama nzuri.
Kwema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani bwana harusi wa leo?
Naitwa Aran Lameki.
Okay, leo unajisikiaje kwa ujumla?
Leo najisikia furaha kupita maelezo.
Unamwambia nini mke wako hapo pembeni uliyemkamatia mkono unasema umwachie?
Namwambia ni sitamwacha, nitamkamatia mpaka kulingana na maisha yangu atakavyoishia.
Sema Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Jana tulikuwa katika send off na mambo yalienda vizuri, lakini pia tumemuona shahidi wake hapo pembeni ni ndugu yake kabisa wa damu. Imekuwaje?
Huyu imekuwa kwa sababu na yeye pia ni mtu ambaye anapenda sisi kufanya tukio hili.
Leo mngevaa nyeupe wewe na ndugu yako hapo ningeshindwa kutofautisha, na bwana harusi leo angepata tabu sana kwenye kuvalisha pete. Inakuwaje nyinyi mnafanana? Ni mapacha kabisa ama imekuwaje?
Ni mdogo wangu.
Nampa hongera sana kwa sababu ameweza kufanikisha sherehe yake kwa siku ya leo, na Mungu aweze kuwatangulia katika maisha yao.
Amina. Best wetu wa leo kwa upande wa mwanaume alikuwa ameenda kutayarisha tiketi za ndege. Shauri yako wewe kama haujui utaratibu ni kwamba maharusi wetu watakwenda honeymoon. Brother, habari yako?
Nzuri.
Nimekwisha kuzungumza na mke wako hapo. Sijui mlishauriana nini na brother kwenda kuoa sehemu moja.
Ni mapenzi ya Mungu tu.
Yaani mimi kwa kweli kibinafsi namshukuru Mungu wetu kwa kumfanikisha mwalimu wangu na bwana miradi wangu, yani kwa sababu Mungu amewaunganisha. Yani mimi nina furaha kubwa sana kuwaona wako hivi, na nazidi kuwaombea wadumu milele milele, sio kawaida. Yani hapa pamoja na kundi wote, yani tuna furaha sana.
Nawaambia wazazi wangu asanteni, Mungu awape maisha marefu. Amina.
Nawashukuru ndugu jamaa na marafiki, hasa hususan mjomba na wengineo wanafamilia yangu ambao tunaishi pamoja nyumbani, yani kama wazazi wangu na wengineo ambao mnawaona hapa.
Namshukuru Mungu hasa kwa sababu nimeona kitu cha ajabu sana. Kwa sababu nisingetegemea kama mimi ndo ningekuja kuwa shahidi yake, na tayari yani ni shemeji na shemeji, na kizuri zaidi dada ya mtu tena akawa shahidi yake, kwao ni kitu kizuri sana.